Bwana Yesu asifiwe. Leo tunajifunza maana ya Bethel kimaandiko, alafu tunaoanisha na hali yetu ya sasa au na maisha yetu ya sasa. Tumeona jana watu hao wawili ambao waliamua kumtumikia Mungu wakiwa manabii, wasemaji kwa niaba ya Mungu, waliotumika katika viwango ambavyo wameacha alama. Yaani Mungu alitukuzwa kupitia utumishi wao. Mungu aliheshimiwa. Kizazi chao kilimjua Mungu kupitia utumishi wao. Walikuwa ni aina ya watumishi ambao walitaka sana kuyafanya mapenzi ya Mungu katika viwango ambavyo Mungu atafurahishwa. Ni watu ambao walijua nini wanafanya na waliazimia kufanya kwa viwango gani. Haitoshi tu kuwa mtumishi wa Mungu, lakini nini shauku yako? Unataka kufanya tu kama wengine au unataka Mungu atukuzwe, dunia imjue Mungu katika ubora wa viwango vyake kupitia wewe? Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninampenda mtumishi ambaye anatumia uwezo wake wote katika shauri lile ambalo Bwana amemuitia. Hata ukiondoka, dunia itasema mema kuhusu wewe. Mungu atajivunia wewe. Utaacha alama kwamba si tu ulikuwa mtumishi, lakini ulikuwa zaidi ya mtumishi. Uliitafuta sana heshima ya Mungu, na kwamba dunia na kizazi chako kimjue Mungu kupitia wewe. Ulitumika to the maximum, to the maximum. Yaani kwa uwezo wako wote, nguvu zako zote, akili yako yote, hukusaza chochote ambacho Mungu aliweka ndani yako na alikuamini na alitarajia kwamba utaviachilia kwa ajili ya ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo Eliya alivyoishi na ndivyo Elisha alivyoishi. Kwa hiyo walitoka Gilgal wakaianza safari ya kiroho, safari ya kufikia mwisho wenye ushindi mkubwa sana. Tukaona maana ya Gilgal. Na sasa ni vyema tusogee mbele kwa sababu siku tulizonazo ni chache. Tuna siku ya kesho Jumanne iliyobaki na siku ya Jumatano. Ni vyema leo tukaelewa maana ya Bethel ili kesho tuzungumze tafsiri ya Yeriko, na hatimaye Jumatano tuhitimishe kwa kuona nini maana ya Jordan kibiblia. Bethel, kama ambavyo nimetangulia kusoma maandiko ya msingi ya somo letu, naamini uko na Biblia na uko na notebook au daftari au diary. Amen. Napenda kuwemo nyumbani mwa Mungu. Napenda sana kujifunza. Kwa hiyo ongera sana. Una faida sana wewe ambaye umechagua kuwepo hapa mara nyingi kuliko ambaye amebaki nyumbani.
So maisha yetu yamejawa na mapambano. Yaani tangu tunazaliwa sisi ni wa mapambano tu mpaka tunaondoka. Yako mapambano ya kifamilia, yako mapambano ya afya, yako mapambano ya kiuchumi, mapambano ya kujitegemea. Ni aina nyingi sana za mapambano ambazo ziko kwenye maisha yetu hapa duniani. Sasa unapokuwa nyumbani mwa Mungu unapata faida ya kupokea neno la Mungu ambalo linainua imani yako. Kwa hiyo inakupa ujasiri wa kukabili mapambano haya na unashinda kila itwapo leo. Unapokuwa nyumbani mwa Mungu unapata joto la kiroho unapokutana na wapendwa wenzako, unaposikia uimbaji, nyimbo zile ambazo zinamuinua Kristo zinainua pia imani yako. Unaposikia matangazo, unapoona taratibu za ibada, unapomuona mchungaji, mashemasi, wazee wa kanisa wanavyojishughulisha na mambo ya Mungu, yanakupa tumaini la kesho, yanaongeza imani kwamba pamoja nina mapambano, lakini kesho itafika, kesho itafika, nitaishi na Bwana atanisafirisha salama. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana ya kuwemo nyumbani mwa Mungu. Bethel, tafsiri yake ya kwanza ya kimaandiko, Bethel ni mahali pa madhabahu. Bethel is the place of altar. Ni mahali pa madhabahu. Tuone kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Nawaambia kweli vijana mlioko hapa, nawaambia kweli wa baba na wa mama mlioko hapa, elimu hii ni msingi wa maisha. Hautabaki vile ulivyo. Ukiyachukua mafundisho haya ukayaingiza kwenye matendo, ukayafanya kuwa maisha yako, hasa we mwenye kiu na njaa, we ambaye unataka kuishi kwako duniani kuwe ni kwa faida, yaani wazazi wajivunie wewe, jamii iliyokuzunguka ijivunie wewe, taifa hili la Tanzania lijivunie wewe, wewe ambaye unataka usababishe positive effect kwa jamii, yaani mguso chanya, watu waone uwepo wako katikati yao una faida. Elimu hii ni ya muhimu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo sura ya 10 mstari wa 7 na wa 8. Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Mstari wa 8, kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Bethel, akaipiga hema yake. Alikuwa na Bethel upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana. Abraham katika safari yake ya kwenda Kanaani alitokewa na Bwana. Alitokewa na Bwana. Alipotokewa na Bwana, Bwana akamwambia Abraham kwamba mahali hapa nilipokutokea nitawapa uzao wako. Abraham alipopata ujumbe huo na kule kutokewa na Bwana mahali pale, Abraham akamjengea Bwana madhabahu. Kwa kusudi gani?
Ili aliitie jina la Bwana, na mahali hapo paliitwa Betheli. Kwa hiyo Betheli ni mahali pa madhabahu. Alijenga madhabahu ili aliitie jina la Bwana hapo, maana hapo Bwana alimtokea. Kwa hiyo Betheli ni mahali pa madhabahu. Madhabahu ni mahali ambapo mwanadamu anapatumia kwa ibada. Ni mahali penye connection yake na mbingu. Hapa kanisani tuko na madhabahu. Hapa niliposimama ni madhabahuni. Nasi tumekuja tuliitie jina la Bwana hapa. Mungu amechagua eneo hili kwamba pajengwe nyumba ya ibada, pawepo na madhabahu, ili mimi na wewe tuwe na mahali pa kuliitia jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna madhabahu hii ya kimwili inayoonekana, mahali ambapo tunakwenda ili tuliitie jina la Bwana, na ni mahali maalum tulipojiridhisha, tulipojiaminisha kwamba hapa tutapatumia kwa ajili ya ibada. Kuliitia jina la Bwana maana yake alikuwa akimfanyia Bwana ibada. Kanisa, tuko pamoja. Si kila mahali paweza kuwa madhabahu, na inawezekana tukawa na madhabahu nyingi, lakini iko madhabahu ambayo Mungu amekusudia hapo akutane na wewe, akutane na mimi. Safiri na mimi kwa uzuri. Najua moyo wako ni madhabahu, maana Roho wa Mungu anaishi ndani yako. Na ifahamu hiyo madhabahu ambayo hiyo ni madhabahu ya kiroho. Waweza fanya ibada takatifu mahali popote, kwa sababu wewe mwenyewe ni hekalu la Bwana. Wewe mwenyewe ni nyumba ya Bwana, na ni nyumba aliyoijenga Bwana mwenyewe, na hapo Bwana anaishi ikiwa umesafisha maisha yako na umemkaribisha Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi wewe ni madhabahu ya Bwana. Lakini kuna madhabahu hii ya kijiografia, mahala ambapo tunakutana pamoja na mchungaji anatulisha neno la Mungu, au yule ambaye Mungu amemweka kwetu kama mwalimu, kama mhubiri, anaitumia madhabahu kutulisha neno la Mungu. Hapo ndipo tunapoliitia jina la Bwana. Sasa katika somo langu hili nataka nijielekeze zaidi kwenye madhabahu hii ya kijiografia ambayo kwenu ninyi ni hapa Potter's House. Bwana Yesu asifiwe. Abraham akamjengea Bwana madhabahu. Kwa kusudi gani? Ili amfanyie Bwana ibada, aliitie jina la Bwana. Madhabahu ni mahali pa kumwabudu Mungu, ni mahali pa kumheshimu Mungu, ni mahali pa kumpa Mungu utukufu, ni mahali pa kumfanyia Mungu ibada ya moyo, ni mahali ambapo tumepachagua, tumeona hapo ndipo tutaenda kusema yaliyo moyoni mwetu, maana mahali hapo tunakutana na Mungu. Tumepachagua na tumetoa heshima kwamba hapo tutakusanyika pamoja, tutasikiliza mausia ya kiroho, tutajifunza kweli za milele. Hapo tutaliitia jina la Mungu wetu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, naye Bwana atatutokea hapo Kama alivyomtokea Abraham. Bwana Yesu asifiwe. Tusogee sura ya 13. Sema madhabahu, sema Betheli ni mahali pa madhabahu. Sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 4. Bado tunamtazama Abraham akiwa Bethel, wana wa Israeli akiwemo Elia na Elisha walisafiri kutoka Gilgali, wamefika sasa Bethel. Pana historia mahali hapa. Nasoma kama ilivyoandikwa Mwanzo sura ya 13 mstari wa kwanza. Abraham akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye, mpaka kusini. Naye Abraham alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli. Sema Betheli. Mahali pale palipokuwapo hema yake kwanza kati ya Betheli na Ai, napo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyoifanya hapo kwanza, naye Abraham akaliitia jina la Bwana hapo. Haleluya. Naona kuna mtu tayari ameshafika mahali ambako mimi naelekea. Hebu tujipigie makofi. Unajua, ukiwa na kiu ya mambo ya kiroho, Roho Mtakatifu huleta tafsiri kabisa. Ni Abraham tena. Mara ya kwanza alitokewa na Mungu. Alipotokewa na Mungu akapata ahadi kwamba mahali hapa nilipokutokea nitawapa uzao wako. Abraham baada ya kusikia hilo na kwamba ametokewa na Mungu, akaamua kumjengea Bwana madhabahu. Kwa kusudi gani? Ili aliitie jina la Bwana hapo, na akajenga hema yake mahali pa yeye kujihifadhi. Mahali pale paliitwa Betheli. Betheli ni mahali pa madhabahu. Baada ya hayo, Abraham akasafiri akaelekea kusini mpaka Misri. Abraham huyu akiwa na mke wake Sara na ndugu yake Lutu. Biblia inasema kwenye hiyo safari Abraham alifanikiwa sana. Biblia inasema alikuwa tajiri sana. Tajiri wa nini? Tajiri wa mifugo. Naomba useme mifugo. Tajiri wa fedha. Naomba useme fedha. Tajiri wa dhahabu. Naomba useme dhahabu. Asante Yesu, kwa sababu Biblia haikukomea tu kusema alikuwa tajiri, lakini ikaongeza kisifa kwamba tajiri sana. Narudia, tajiri sana. Hakuwa tajiri wa kawaida. The guy was very rich. The man was very rich. Sijui tungelinganisha na utajiri wa nani wakati wetu. Na kama upo basi ni wale matajiri sana waishio leo duniani. Huyo ni mtu wa Mungu anaitwa Abraham, akiwa na mke wake Sara, akiwa na ndugu yake Lutu. Ana utajiri wa mifugo, ana utajiri wa fedha, ana utajiri wa dhahabu. Akiwa amefanikiwa kiasi hicho, Biblia yangu inasema Abraham akarudi tena wapi? Bethel, mahala ambapo alitokewa na Bwana, Mahala ambapo alimjengea Bwana madhabahu, mahala ambapo alijenga hema yake. Kwa nini arudi tena Betheli? Maana hapo ndipo alipokutana na Bwana, na hapo ndipo Bwana akambariki. Mwanzo wa baraka zake ulitokea hapo, na hapo ndipo alipomjengea Bwana madhabahu, na ndipo alipoliitia jina la Bwana. Kwa hiyo kwenye kufanikiwa akakumbuka kwamba kuna chanzo cha mafanikio yake, kuna mahali alikutana na Bwana. Ni vyema arudi pale ili akamshukuru Mungu aliyemfanikisha, aliyemwezesha, aliyemtajirisha. Abraham akarudi tena Betheli, mahala ambapo alikutana na Mungu hapo kwanza, mahala ambapo alimjengea Mungu madhabahu ili aliitie jina la Bwana, mahala ambapo alijenga hema yake. Abraham akarudi akiwa tajiri sana, yeye na mkewe na Lutu, tajiri wa mifugo, tajiri wa fedha, tajiri wa dhahabu, akaliitia jina la Bwana Betheli. Naomba niseme na mkutano huu mzuri, nina uhakika usio na mashaka kwamba Mungu anaenda kuwabariki sana. Narudia, nasema kwa ujasiri, nina uhakika usio na mashaka kwamba Mungu anaenda kuwabariki sana. Mungu atakapowabariki na kuwainua, kuna mahali mlikutana naye, kuna mahali alisema na ninyi. Na hapo ni madhabahu ya Potter's House. Hapo linatolewa neno la imani, hapo unapokea neno la matumaini, hapo unakutana na Mungu. Hapa ni Betheli na madhabahu ipo tayari, na hakuna madhabahu isiyo na kuhani, na hakuna madhabahu isiyo na watu. Madhabahu hii inayo kuhani, na madhabahu hii ina Mungu, na Mungu wa madhabahu hii ni Mungu wa Ibrahimu. Kama alivyomuinua Ibrahimu ndivyo atakavyokuinua wewe. Kila unapokuja hapa na kuliitia jina la Bwana na kufanya ibada, unatokewa na Mungu wa ahadi, Mungu wa maagano, Mungu wa utajiri, Mungu wa heshima, Mungu wa kuinua wanyonge, Mungu wa kupandisha watu juu. Mtatoka hapa mna ahadi ya kuinuliwa. Mnapoenda kwenye biashara atawatajirisha, mnapoenda kwenye kazi atawatajirisha, mnapoenda kwenye masomo atawatajirisha, mnaposafiri mikoani atawatajirisha, mnapoenda kwenye kilimo atawatajirisha, mnapoingia kwenye ndoa atawatajirisha. Baada ya hayo msisahau kurudi mkiwa na mafanikio yenu, mahala ambapo mlipokea neno la hekima, mlipokea neno la matumaini, mlipokea neno la utajiri, mlipokea neno la ahadi. Betheli ni madhabahu ya Bwana, na hapa Potter's House kuna madhabahu ya Bwana, na kwenye madhabahu hii Bwana anasema, mwanangu, hautabaki mkia bali utakuwa kichwa. Mwanangu, hautaomba, hautakopa bali utakopesha. Mwanangu, hautainama bali utainuliwa. Mwanangu, hautarudi nyuma bali utaenda mbele. Mwanangu, hautashindwa bali utashinda. Mwanangu, hautapotea bali utapatikana. Wanaoshindana na wewe hawatashinda, watakuja kwa njia moja, watatawanywa kwa njia saba. Kila silaha iliyofanyika juu yako haitafanikiwa. Huu ndio urithi wa watumishi wangu, asema Bwana. Shout hallelujah. Oh glory. Hallelujah. This is Bethel. Hii ndio Bethel. Bwana atawatokea wamama, Bwana atawatokea mabinti, Bwana atawatokea vijana, Bwana atawatokea wababa. Baada ya kutokewa na Bwana, mtaiweka madhabahu, mtaenda kwenye kushughulika, mtaenda kwenye kazi, mtaenda kwenye masomo, mtaenda kwenye shughuli. Bwana atabariki kazi ya mikono yenu. Bwana atawabariki muingiapo, Bwana atawabariki mtokapo. Bwana atawainua na kuwaketisha juu ya wakuu na wafalme. Bwana atawasaulisha dhiki, Shida, atawainua, atawabariki. Mkibarikiwa, mkiinuliwa, kumbukeni Ibrahimu alirudi tena Betheli akiwa tajiri sana wa mifugo, wa fedha, wa dhahabu, na mpendwa mke wake na mpendwa Lutu. Akasema twende Betheli, pale nilikutana na Bwana, pale kulikuwa na madhabahu, twende tukamshukuru Mungu aliyetufanikisha kwenye nchi ya ugeni, aliyetufanikisha hapa Dar es Salaam, aliyetufanikisha hapa Tanzania, aliyetufanikisha kwenye kilimo, kwenye biashara. Twende tukamshukuru Bwana, maana ametenda, maana amefanya. Jina la Bwana litukuzwe. Glory. Hallelujah. Glory. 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 Tumeianza safari. Tumetoka Gilgali, tunaikabili Betheli. Tutakutana na Bwana leo, sio kesho. Betheli inaisha leo. Leo tunakutana na Bwana, na tunakutana na Bwana na neno la kusema. Na kwa taarifa yako, mahubiri niliyokuhubiria ni unabii wa maisha yako. Betheli, Bwana amekutokea na Bwana amesema hautakuwa mkia bali utakuwa kichwa, hutakopa bali utakopesha, in the name of Jesus. Hallelujah. Oh glory. Thank you Jesus. Sio Ibrahim peke yake alikutana na Bwana, hata wewe utakutana na Bwana. Sio Ibrahim peke yake alijenga madhabahu, hata wewe utajenga madhabahu. Utajenga madhabahu. Oh glory to God. Unaniruhusu niendelee kidogo. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 17. Pana Ibrahim hapo, naye ana kitu anafanya kwenye madhabahu. Oh hallelujah. Mahali hapa kuna Mungu. Namuona Mungu hapa kwa sababu nasikia amani moyoni. Ongeleni sana. Hapa ni pazuri. Hapa ni pazuri. Endeleeni kushikamana. Endeleeni kupendana. Mtangazieni shetani kwamba hapa una chako. Hakuna atakayeonewa hapa. Hakuna atakayelia hapa. Hapa tutaendelea kupendana, tutaendelea kushikamana, tutaendelea kuwa na umoja, ili kila aliye chini ainulike kwenda juu, ili kila aliyekata tamaa apate nguvu tena. Hapa tutaki mtu ainame, tunataka wote wainuke. Mungu aliye ndani yetu ana nguvu, Mungu aliye ndani yetu ana uwezo. Tutawainua wengi, tutawatajirisha wengi, tutawaponya wengi katika jina la Yesu. Hakutakuwa na masikini hapa, wote tutakuwa matajiri. Kama unaamini sema napokea. Glory to God. Hallelujah. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 17. Namuona Daudi anaongea jambo pale mstari wa kwanza. Daudi anasema, ikawa Daudi alipokuwa akikaa nyumbani mwake, Daudi akamwambia Nathan nabii, au Daudi akamwambia nabii Nathan, angalia mimi ninakaa katika nyumba ya mwerezi, bali sanduku la agano la Bwana linakaa chini ya mapazia. Tungeendelea kusoma, lakini nataka uelewe ile concept. Daudi amefanikiwa kama Abraham, na yeye Bwana amemfanikisha, amejenga nyumba nzuri. Anamwambia nabii Nathan, mimi nakaa katika nyumba ya mwerezi, yani mambo yangu yako safi, nyumba yangu ni nzuri, lakini sanduku la Bwana halikai mahali pazuri. Daudi alikumbuka madhabahu. Alipolinganisha ufahari wa nyumba yake na nyumba ya Bwana, akaona nyumba ya Bwana haiko kwenye hali nzuri. Alipoangalia mafanikio yake na mafanikio ya nyumba ya Bwana, akagundua Nyumba ya Bwana ina upungufu. Akakumbuka kwamba ni madhabahu, mahala alipokutana na Bwana, mahala alipopokea ahadi, mahala alipomjua Mungu, naye akatembea naye na Mungu akamfanikisha. Sasa Daudi amefanikiwa. Huyu Daudi ni mtu mwenye kufikiri vyema, ni mtu mwenye kutafakari na kutathmini maisha yake. Akaangalia akasema, hapana, pamoja na kwamba mimi nafurahia maisha, niko mahali pa juu, niko mahali pa raha, niko mahali pazuri, lakini nyumba ya Bwana. Akafikiria afanye kitu kwa ajili ya nyumba ya Bwana. Akawaza kwa habari ya nyumba ya Bwana. Ndipo akamshirikisha nabii Nathan, akasema, mimi tazama nakaa kwenye nyumba nzuri ya mwelezi, lakini sanduku la Bwana linahitaji madhabahu nzuri ya kupendeza. Nafikiria nijenge nyumba kwa ajili ya ibada. Nathan akamwambia mfalme, yote yako ndani ya mikono yako. Nathan alipoondoka, alipoenda nyumbani akalala, akaona maono. Bwana akamtokea nabii Nathan akamwambia, nenda mwambie Daudi mtumishi wangu, wazo alilonalo limenibariki, wazo alilonalo limenipendeza, wazo alilonalo limenigusa. Nimefurahi kwamba Daudi anafikiria kuhusu madhabahu, anafikiria kuhusu sanduku langu. Basi kamwambie Daudi, nimefurahishwa na mawazo yake. Kwa kuwaza hivyo tu, mwambie mimi nambariki, ufalme simuondolei, utaendelea milele yote. Sitafanya kama kwa Sauli, wala maadui zake hawatamshinda, wala familia yake haitapotea. Wakinikosea mimi nitawarudi kibinadamu, nitakuwa mtetezi wao, nitakuwa mlinzi wao, nitakuwa thawabu yao, nitakuwa uzima wao, nitakuwa utajiri wao. Nenda mwambie Daudi amewaza vyema, ametafakari vyema kwa habari ya madhabahu, kwa habari ya sanduku la Bwana, lakini mwambie hatojenga yeye, atajenga mwanae wa viuno vyake Suleimani, lakini wazo lake nimelikubali. Daudi akabarikiwa. Madhabahu. Bethel ni mahali pa madhabahu. Nimefurahi sana yale yanayoendelea hapa. Nalifahamu ili kanisa kabla hata ya marehemu Mlaponi. Mimi nimekuwa mchungaji hapo jirani tu tangu mwaka 96. Hapo jirani tu. Nafahamu kikanisa kilichokuwaga hapo, kwa sababu mchungaji alikuwa jirani yangu. Na asante Yesu, akapita hapo mchungaji Mlaponi, shujaa wa Bwana, akafanya mambo makubwa mazuri. Wakati wake umeisha, ameenda kupumzika na Bwana, na sasa ni zamu ya Mwita Timothy. Nafika hapa naona ujenzi unaendelea, na kaaga hapo mbele na shangaa kinachoendelea hapa. Navuta picha ya miaka miwili ijayo, naona Potter's House inakuwa tofauti. Jina la Bwana litukuzwe. Jambo hili linampendeza Mungu, kwa sababu hapa Mungu anakutana na watu, hapa Mungu anawaahidi watu maagano, hapa Mungu anawabariki watu, hapa Mungu anawainua watu. Lazima tuitazame madhabahu. Daudi aliitazama, Ibrahim aliitazama, lazima tuitazame madhabahu. Unajua nini maana yake Ibrahim aliporudi akiwa tajiri sana? Kuna kitu alienda kufanya kwenye ile madhabahu ambayo kwa hiyo Bwana alimtokea na hapo Bwana alimbariki. Biblia inasema alikuwa tajiri sana. Sasa fikiri anarudi akiwa tajiri sana wa mifugo, tajiri sana wa fedha, tajiri sana wa dhahabu. Biblia haisemi zaidi, lakini nataka niamini kwamba aliibadilisha madhabahu, aliipendezesha madhabahu, aliitengeneza madhabahu kwa kiwango cha mafanikio yake, cha kiwango cha utajiri wake, maana amerudisha shukurani zake kwa Mungu aliyemtokea Betheli, akataka heshima ya Mungu ijulikane. Unajua haileti maana unakaa kwenye nyumba ya ghorofa, unaendesha gari ya milioni 60, alafu madhabahu imeharibika, madhabahu haipendezi, haileti maana. Watu hawatakuelewa kwamba wewe uliyefanikiwa na elimu kiasi hicho, wewe uliyefanikiwa na fedha kiasi hicho, mahali unapomheshimu Mungu, mahali unapoliitia jina la Bwana, hapafanani na elimu yako, hapafanani na fedha zako, hapafanani na mafanikio yako. Ndio maana tumeamua Kama ambavyo Mungu alivyotuinua, tutaipendezesha madhabahu, tutajenga nyumba ya Bwana ipendeze, ifanane na elimu zetu, ifanane na pesa zetu, ifanane na nguvu zetu. Na mimi nawatabiria watu wa Potter's House, as long mkiwekeza mioyo yenu hapa, Bwana atazidi kuwapandisha, Bwana atazidi kuwainua. Fanyeni kazi hii, ipendezesheni nyumba ya Bwana. Acha Mungu aheshimiwe hapa na Mungu atawaheshimu na ninyi. Kama unaamini, shout Jesus. Glory to God. Sema Bethel ni mahali pa madhabahu. Ndio. Daudi akasema mimi nakaa mahali pazuri, lakini nyumba ya Bwana, nyumba ya Bwana nataka na yenyewe ipendeze, maana hapo ndipo Mungu anaposema nasi. Glory to God. Naona juhudi yenu, naona bidii yenu kabisa. Bwana wabariki sana, Bwana wainue sana, Bwana wasimamishe sana, Bwana wafanikishe sana. Unapoinuliwa kazini, kumbuka ulipokutana na Bwana. Unapoinuliwa kwenye biashara, kumbuka ulipokutana na Bwana. Unapoinuliwa kwenye masomo, kumbuka ulipokutana na Bwana. Bethel. Naifahamu Bethel yako ni hapa. Madhabahu ziko nyingi, lakini unayo madhabahu maalum ambayo Mungu amekusudia kukutana na wewe. Nisikilize, usije ukafanya hilo kosa. Make no mistake in your life. Si kila madhabahu ina neema yako ya kiroho. Mungu ndiye aliyeweka, aliyeruhusu kuwepo na madhehebu. Tuna madhehebu mengi sana ya Kikristo. Liko dhehebu la Roman Catholic, dhehebu la Anglican, dhehebu la Lutheran, Methodist, SDA, Moravian, Mennonite, Pentecostals. Machache kati ya mengi tulionayo. Kila dhehebu lina askofu. Hamna dhehebu ambalo halina askofu. Lazima awepo mkuu wa dhehebu hilo. Kila kanisa lina mchungaji. Hakuna kanisa au hamna madhabahu isiyo na kuhani. Na kila kanisa lina watu. Kwa nini wote wasio wa dhehebu moja? Kwa nini wote wasio na kanisa moja? Au nafikiri wanaoenda mbinguni ni wa Assemblies tu? Umekosea sana. Au nafikiri Mungu ni wa Assemblies tu? Umekosea sana ukifikiri hivi. Mungu anao watu kwenye madhehebu tofauti. Anao kabisa wacha Mungu, watakatifu, kanisa la siri. Kwa nini asiwalete wote wale Potter's House? Kwa nini weka kuleta hapa na kukupeleka Magomeni? Unafikiri Mungu alikosea? Kuna connection ya maisha yako na hii madhabahu na kuhani wa madhabahu hii. Unaweza ukatoka hapa kwenda mahali pengine usipate ile neema ambayo Mungu amekuunganisha na kuhani wa hii madhabahu. Una ruhusa ya kusali unapotaka, lakini kumbuka mahala ambapo Mungu amesaini baraka zako ni kwa yule kuhani wa ile madhabahu. Na kama moyoni una amani na una ushuhuda kwamba Pastor Mwita Mungu amemuinua na kumsimamisha kwa ajili yako, una kitu cha Mungu kwa huyo mtu. Usitoke hapo, usitoke hapo, kwa sababu hapo ndio kwenye mke wako, hapo ndio kwenye watoto wako, hapo ndio kwenye degree yako, hapo ndio kwenye nyumba yako, hapo ndio kwenye kazi yako, Hapo ni kwenye scholarship yako, hapo ni kwenye amani yako, hapo ni kwenye ulinzi wako. Hapo ndipo mahali ambapo Mungu anaachilia neema ya kipekee, kwa sababu anataka huyu mchungaji awe na watu, na mchungaji akiwa na watu, Mungu anampa kitu kwa ajili ya watu. Kwa hiyo kondoo wamjua mchungaji wao na mchungaji anawajua kondoo zake. Kama unaamini sema napokea. Kuna mtu anaelewa anachosema? Usitoke hapa mpaka Mungu amesema na wewe. Kama hajasema na wewe, don't move. Elisha alijua, hakuwa tayari kumwacha Elia. Hata pale watu walipomwambia achana naye, akasema nani mimi? Sio mimi. Najua ninachokifuata. Huyu mtu ana kitu kwenye maisha yangu. Mungu anafanya kupitia watu. Nimeokokea kwenye dhehebu hili, nimefanikiwa kwenye dhehebu hili, naweza nikaenda mbali sana zaidi ya hapa, lakini sitoki TAG mpaka Mungu aniambie. Sio kwamba temptation za kutoka hazipo. No, zipo. Zipo. Mara nyingine ukamwona mchungaji wako ni mtu wa kawaida, lakini kuna madhehebu yanamtamani awe askofu wao. Kuna makanisa yanamtamani awe mchungaji wao kwa ofa nyingi nyingi, lakini kwa sababu anajua alipokutana na Mungu na alipopata maagano ni Betheli TAG, hatatoka mpaka Mungu amwambie, kwa sababu hapa ndio penye promotion yake, hapa ndio penye baraka zake, hapa ndio dunia inamjua, inajua uwezo wake na nguvu yake, kwa sababu Mungu amemconnect mahali sahihi, mahali ambapo Mungu ameweka neema tayari ya yeye kuchomoka. Na ndio maana utaona mambo yake yanaenda, kwa sababu yuko mahali sahihi kwa wakati sahihi. Ni neema tu, wala usitafute kushindana na ukasema kwa nini yeye, kwa nini yeye? Utaumia, utapata shida. Yaani hilo usiliruhusu kwenye fikra yako. Kwa nini Kanemba, kwa nini Kanemba? Yaani hapo unaponiona hata nusu ya mafanikio bado, na sina chochote cha ziada. Neema ya Bwana, nipo mahali sahihi kwa wakati sahihi. Kwa hiyo sijitetei, natetewa na mwenyewe. Sijipiganii, ananipigania mwenyewe. Na adui anayesimama kinyume nami atajua kwamba nimeitwa na niko na Mungu, na Mungu hatamspare. Bethel. Unaelewa? Usitange tange, tulia. Hapa Dar es Salaam madhabahu ziko nyingi, lakini si kila madhabahu ni yako. Ndio maana Ibrahim alirudi tena Bethel, kwa sababu alijua kwamba kule alikokuwa kunazo madhabahu, lakini ile madhabahu sio aliyokutana nayo na Mungu. Iko madhabahu. Akarudi tena umbali wa kutosha, mahali ambapo ndipo alipokutana na Jehova. Mimi kwa kweli ningekushauri hata ukiwa Ulaya na Marekani, endelea kutoa fungu la 10 hapa kabisa kabisa, unless Mungu aseme na wewe. Lakini kama hajasema, litume tu lije. Ile fursa uliyopata ya kwenda Ulaya ilizaliwa kwenye madhabahu. Unaweza ukawa mahali pa juu sana, lakini usisahau kwamba kuna mahali Mungu alikutana na wewe. Ibrahim alipofanikiwa sana akarudi. Na anapozungumza madhabahu, nazungumza pia juu ya kuhani. Mungu akupe macho ya kiroho. Mungu akupe ufahamu wa kiroho.
Nimeona watu wengi wamepotea, wameharibu mwelekeo kwa sababu walikosea, walifanya kosa kubwa. Unanielewa ninachosema? Ni hakika Mungu anaenda kuwabariki. Ni hakika Mungu anaenda kuwainua. Vijana, mnanisikia? I challenge you tonight. This is your altar. This is your altar. Don't move. Hapa ndio penye mke mwema, penye mme mwema. Hapa usitoke mpaka umekutana na Mungu. Yupo na anaishi. Na utakuja kuniambia kwamba mchungaji ulisema niliingia pale nikiwa sijui chochote, sina mwelekeo, nilifikiri nimefika mwisho. Hayo unaniona nayo leo ni pale nilipokuwa najifunza kweli za Mungu, nilipokuwa nalishwa kweli za milele. Lile neno lenye pumzi ya Mungu limeniponya, limenifungua, limenipa dira na mwelekeo. Unaniona leo nina mali hizi na utajiri huu, ni pale ndipo nilipopata kujua siri ya maisha na mimi ni nani, na leo nimefanikiwa kwa neema ya Yesu Kristo. Glory to God. Nasema glory to God. Kuna mtu ameelewa? Tafsiri ya pili ya Bethel ni mahali pa commitment, mahali pa agano. Commitment ni lugha nzuri kidogo. Haleluya. Mjukuu wa Ibrahim naye alifanya kitu Bethel wakati anasafiri kutoka nyumbani kwa baba yake anaelekea Harani kwa mjomba wake. Yakobo alitokewa na Mungu Bethel, pale ambapo babu yake alijenga madhabahu, babu yake aliliitia jina la Bwana. Lakini Yakobo hakuwa anajua. Amesafiri, amefika mahali mwendo mrefu, amechoka, akasema ngoja nilale nipumzishe mwili. Akatafuta jiwe akalifanya kuwa mto, akalaza mwili wake hapo. Akiwa kwenye usingizi, Yakobo akaona maono kwamba mbingu imefunguka na kuna ngazi imetoka pale chini alipo, ncha zake zimefika mbinguni. Na akasikia sauti ya Mungu akisema, mimi ndiye Mungu wa baba zako Ibrahimu na Isaka. Mahali hapa ulipo nitakupa wewe na uzao wako. Biblia inasema Yakobo akaona malaika wakipanda na kushuka. Alipotoka kwenye usingizi, Yakobo akaogopa. Halafu akasema, bila shaka mahali hapa Mungu anaishi. Akalichukua lile jiwe alilofanya mto, akalisimika, akalimiminia mafuta, akapaita mahali pale Bethel, ambapo hapo kwanza paliitwa Luzu. Yakobo akafanya commitment na Mungu. Tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 28. Nataka nikazungumze tafsiri ya pili ya Bethel ambayo ni mahali pa commitment. Fungua Biblia kitabu cha Mwanzo sura ya 28. Tasoma pale kuanzia ule mstari wa 10. Mwanzo 28 kuanzia mstari wa 10. Yakobo akatoka Beersheba Kwenda Harani. Akafika mahali fulani, kwa sababu alikuwa hapajui, akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa, yaani jua linazama majira kama haya. Akatwaa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaona ndoto, akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako, Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi na kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini. Na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama mimi, nirudie hapo, na katika wewe, mtu mmoja aseme na katika Yakobo, uzao wako, sema uzao wa Yakobo, na jamaa zote za dunia, sema pamoja na mimi nitabarikiwa. Mstari wa 15, na tazama mimi nipo pamoja nawe. Mungu anamwambia Yakobo, I am with you. Tazama mimi niko pamoja nawe. That is a great promise. Mungu anaposema yuko na wewe, lala usingizi kabisa fofofo, iwe usiku iwe mchana. When God promise, I'm with you, fear not. Usiogope mishale ya usiku wala ya mchana, wala warukao usiku wala warukao asubuhi, wanapoteza muda. Mungu akiwa na wewe umemaliza. When God is with you, that is enough. Utacheka nyakati za dhiki, utacheka nyakati za shida. Why? Kwa sababu aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliyoko ulimwenguni. Mungu hajawahi shindwa vita. Mungu hajawahi toa suluhu kwenye vita. Mungu ni Bwana wa vita. Yeye ni mshindaji milele yote. Akiwa na wewe hamna mabonde, hamna milima. Mabonde yatasawazishwa, milima itasawazishwa. Hamna miiba, hamna michongoma. Akiwa na wewe hamna wachawi wala waaguzi wala wasoma nyota. Akiwa na wewe hamna adui wala mpinzani. Mungu akiwa na wewe ni mshindi daima, na katika mambo yote utashinda na zaidi ya kushinda katika yeye akutiaye nguvu. Mungu yuko na wewe. Na kuuliza, Mungu yuko na wewe? Una kila sababu ya kushangilia na kufurahia, kwa sababu maisha yako yako na usalama. Yako na usalama. Glory to God. Haya, tuendelee. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake, akaita jina la mahali pale Betheli. Lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Yakobo akaweka nadhiri akasema, that is commitment. Mungu akiwa pamoja nami, akanilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikarudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila atakalonipa hakika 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 nitamtolea sehemu ya 10. That is commitment. Nisikilize, very very important. Bethel ni mahali Pa commitment. Mungu anapenda commitment. Ni deal kwa Mungu. Why? Kwa nini anapenda? Kwa sababu yeye ni Mungu, si mwanadamu hata aseme uongo. Unapopatana naye, unapowekeana naye ahadi, Mungu anapenda ili akuthibitishie kwamba yeye si mtu. Kile anachosema lazima atimize. My God. Kile anachoahidi lazima afanye. Inabaki kwako wewe, lakini yeye hanaga deni. Kwa hiyo Mungu anapenda sana commitment kati yake na wewe. Mkubaliane, mpatane. Unanielewa? Commitment ina tafsiri kwamba wewe ni machua, wewe umekuwa, kwamba sasa unajua unachofanya na una mambo ambayo hutaki kuendelea nayo, unataka kutoka kwenye hali fulani. Kwa hiyo unamwambia Mungu, Bwana, nimechoka na jambo hili, ukinifanikisha kutoka kwenye eneo hilo, mimi mtumishi wako daima nitakuinua wewe, nitakutumikia wewe, nitakupenda wewe. Yawezekana kuna eneo la udhaifu kwenye mwenendo wako wa Ukristo, na sio kwamba unapenda kuwa Mkristo dhaifu. Ukweli unampenda Yesu na usingependa wewe unaanguka kwa sababu yoyote ile, iwe ni ya kiuchumi, iwe ni ya kimasomo, ambayo inakupelekea kwenye jaribu la kuanguka. Hali moyoni mwako unampenda Mungu na unachukia anguko, maana linakurudisha nyuma, linakuachia simanzi, huzuni na maumivu. Kwa hiyo unafika mahali unasema, Bwana, ikiwa utanifanikisha mimi mtumishi wako, nisimame na imani, nishinde pito hili, nikatae maisha haya, nisichezewe mwili wangu, nikatae kutumiwa, nidumu katika uaminifu nikiwa mwanachuo, nidumu katika uaminifu nikiwa mfanyakazi, nikiwa mwanafunzi, nikiwa hapa mtaani. Bwana, ukinifanikisha kusema no kwenye dhambi, miaka yangu iliyobaki mimi mtumishi wako nitazidisha upendo wangu kwako, maana kwa nguvu zangu sikuweza. Sasa nimekukimbilia e Bwana wangu, unitetee, unishindie, unipiganie. Hivyo najikabidhi kwako kwa roho yangu yote, kwa moyo wangu wote, akili yangu yote na nguvu zangu zote. Sitaki majuto ya dhambi. Bwana nitie nguvu, Bwana nisaidie, Bwana niwezeshe. Kama kuna wanaoweza na mimi nataka niweze Bwana. Ukiomba hivyo na ukaahidi, Mungu ni mwaminifu. Glory. Labda eneo la maombi, umekuwa unapenda maombi lakini huwezi kuushinda mwili. Inapokuja ishu ya kufunga kwako ni jaribu. Unaanza saa 12 asubuhi, saa 6 mchana huwezi tena. Kuna mtu unamfahamu akifunga ikishafika mchana tumbo linacheza lenyewe. Yaani hata akivaa t-shirt mnaona tumbo lake linacheza, njaa. Akawa anafunga mpaka kanga mwanaume azuie lisicheze. Ni fikra, tuna hofu mpaka tumbo linaelewa kwamba jamaa anaogopa.
Kwa hiyo linaanza kucheza chakula, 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 chakula. Alikuwa hapendi, maana anaona wenzake tunamaliza masaa, tunamaliza siku. Anatamani, anataka na yeye awe mshindi, lakini tumbo linamtesa. Ilibidi achukue maamuzi magumu. Commitment. Ni eneo lipi ungependa uishi kama shujaa wa Bwana? Je, ni maombi? Kwamba unapoamshwa usiku kuomba uwezi, usingizi unakulemea, unarudi tena kulala. Mara nyingine unalazimisha usingizi, hali mradi tu usiombe. Maombi yanapotangazwa kanisani unatafuta udhuru. Mikesha uhitaji kuja, unakuwa na sababu nyingi. Roho ndani nataka, lakini mwili ni dhaifu. Au ni utoaji, kwamba Mungu anaposema shiriki kazi hii ya kanisa kwa kiwango hichi, je, unaweza au unashindwa kwa hofu ya maisha? Kwamba nikitoa milioni hizi zote ndaishije? Nikitoa laki hizi zote ndaishije? Wanangu watasoma vipi? Nyumba yangu ndaimalizaje? Afya yangu itakuwaje? Wazazi kijijini watahudumiwa na nani? Chakula tutakula wapi? Matokeo yake unashindwa, unakuwa una commitment. Commitment si tu kufanya kile ulichosema, lakini kufanya kwa gharama. Uelewe, si tu kufanya kile ulichosema kwa uaminifu, lakini kufanya kwa gharama. Kwamba si tu nitafanya maombi, unafanya maombi ziada. Hiyo ndio commitment. Commitment inaonyesha maturity, kwamba huyu jamaa amekuwa, amepevuka, anaweka agano na Mungu, sio jepesi. Alafu sio tu analitimiliza, lakini agano lenyewe linamgharimu. Halo, hivi unajua kuna watu hawatoi fungu la 10, wameshavuka wanatoa fungu la 30. Na hiyo ni commitment yao, na wanaendelea miaka yote. Yakobo, sema Yakobo. Yakobo alichukua urithi ambao ulipaswa kumwangukia kaka yake Esau, lakini akapata hizo baraka, akaondoka nyumbani kwa baba na kwa mama, anaenda Harani kwa mjomba wake Laban, kaka ya mama yake. Mama amemwambia kimbilia huko, ni mwendo wa kutosha kutembea. Yakobo hapajui huko, amezoea maisha ya baba, amezoea maisha ya mama, hajui itakuwaje huko aendako. Hofu imemshika Yakobo. Kama mwanadamu anatafakari, huku nakoenda itakuwaje? Urithi niliouchukua sikuuchukua kihalali, mimi nitakuwaje? Usalama wangu ukoje? Ndipo akafika mahali akalala akiwa amechoka. Mahali hapo Yakobo akaona maono, mbingu imefunguka na ngazi imetoka pale chini alikolala imeenda mpaka mbinguni. Malaika wanapanda na kushuka, na Mungu akaanza kusema, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim na Isaka. Mahali hapo ulipolala nitakupa wewe na uzao wako, nitakufanikisha.
Mtu aliyekuwa na mashaka, aliyekuwa na hofu, mtu ambaye hajui kesho yake, katika hali hiyo ya mashaka na hofu, Mungu anasema naye. Yakobo kama mwanadamu akasema, E Bwana, ikiwa kweli utanifanikisha mimi Yakobo mtumishi wako, huko niendako sipajui, kesho siijui, ukanisaidia mimi nipate kula huko niendako, ukanisaidia mimi nipate mavazi ya kuvaa huko niendako, kisha ukanirudisha salama kwa amani nyumbani kwa baba yangu. E Mungu, mimi Yakobo nitakuweka mbele daima, na mafanikio utakayonipa hakika nitakutolea sehemu ya 10. Hiyo ni deal. Mungu anataka hiyo. Sema Mungu anataka commitment. Maana walipokaa manabii wa Baali na huku Eliya, wakashindanisha jina la Bwana, wakasema Mungu ajibuye kwa moto na ndio awe Mungu. Mungu akasema hiyo ndio mimi naitaka, ili nithibitishe kwamba sina mfano, sina mwingine, sina pembeni yangu. Mimi ndiyo Jehova Rafa, mimi ndiyo Jehova Nisi, mimi ndiyo Jehova Elishadai, mimi ndiyo Jehova Shalom, mimi ndiyo Jehova Yire. Nataka hiyo. Kama kuna watu wanasema Mungu wako yuko wapi, wewe mpeleke katikati yao, halafu waambie Bwana, waambie Bwana, wajue wewe unaishi. Mungu onekana kwenye ofisi hii, onekana kwenye masomo haya, onekana kwenye biashara hii. Hawa wanaotumia ilizi, hawa wanaozunguka bila nguo, hawa wanaoweka damu za mbuzi, hawa wanaoweka damu za paka, mimi naweka damu ya Yesu. Ukinifanikisha kwenye hiyo biashara, nitatoa mifuko ya sementi. Ukinifanikisha kwenye masomo, nitakushukuru kanisani. Ukinipa scholarship, nitajenga madhabahu. Ukinipa mke, nitatoa sadaka. Ukinipa elimu, nitakuinua. Nitamnunulia mchungaji usafiri, nitanunua vyombo vya ibada, nitajenga nyumba ya Mungu. Ukinikumbuka mimi Bwana, kwenye ofisi hii, kwenye biashara hii, kwenye kazi hii, hawa wanaokuja kichawi, ukinipa kuwashinda, hawa wanataka kuniangamiza, ukinipa kuwashinda, mimi nitakuweka mbele daima, mimi nitakuabudu daima, mimi nitakutukuza daima, na fungu la 10 nitatoa kila ninapopata mapato. Unajua kwa nini watu wengine hawajaona mbaraka wa Bwana? Hawajawahi kufanya commitment. Gilgal ulianza, lakini Bethel umeshafika mahali sasa, umeokoka, umesamehewa. Bethel, fanya agano. Si ulimkwisha okoka? Fanya commitment. Uone uaminifu wa Mungu. Uone uaminifu wa Mungu. Hata kuacha, hata kupungukia. Glory to God. Kuna mtu naongea naye hapa, unasema Mchungaji Kanemba, haya ni ya Yakobo. Yesu alisema maneno haya, Mathayo 12:39. Mathayo 12:39. Nataka nifanye application hapa kwamba commitment ni ya muhimu. Mathayo 12:39. Nasoma. Akajibu akawaambia, kizazi kibaya cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Tunaishi kwenye kizazi kibaya, kizazi cha zinaa. Ni kama safari ya Yakobo kwenda Harani. Tumezungukwa na hatari nyingi na tishio kubwa la imani yetu. Tunavutwa pande zote, tuiache imani.
Kizazi hiki ni cha zinaa. Zinaa imekuwa ni sehemu ya maisha ya kizazi hiki. Kila nchi, kila jamii, kila watu. Nilifika mji mmoja pale Marekani wanaita Sin City, yani mji wa dhambi. Unajua ni mji gani au state gani? Ni Nevada, Las Vegas. Nimekaa pale wiki. Mwenyeji wangu ambaye nilifikia kwake, actually ni mtoto wa Askofu Masao, anaishi mji ule na mume wake. Nilifikia kwao wiki. Yule kijana anaitwa Daniel Muro, mdogo wake ndio huyu mkuu wa wilaya wa hapo, sijui Moshi sijui Arusha, Jerry Muro ni mdogo, Dani ni mkubwa. Dani akaniambia, mchungaji, nataka nikupeleke ukaone mji wetu, nataka uione Sodoma. Nikasema twende, mimi si ni mchungaji, niende nikaone niwaambie watu. Akaniambia twende ukaone mji wetu, ni mji wa dhambi, Sin City. Yaani kila weekend wa Marekani wanakimbilia Las Vegas kwa ajili ya starehe. Ni starehe hasa. Kwa akanifikisha kwenye mtaa mmoja mkubwa sana, una skrini kubwa inatoka hapa mpaka Mlimani City. Ni skrini iko juu. Kwa hiyo kuanzia hapo unaangalia tu vipindi vya TV mpaka Mlimani City. Hiyo ni screen, the longest and biggest screen in the world. Watu wanatembea kwenye nyaya, kuna magari maalum yanakutembeza kwenye nyaya kutoka hapa na Mlimani City. Ni kama unaning'inia, unakuwa kama kwenye ndege hivi, lakini nakushikilia tu kiuno na kifua. Watu wanapenda hiyo. Sasa chini hapo ndio kuna makahaba. Kupiga naye picha $100, yani ana chupi tu. Hao wanajiuza, sio usiku, kuanzia asubuhi hadi asubuhi, milele yote. Wanalindwa na askari wa serikali, maana wanalipa kodi. Kwa hiyo maaskari wamezunguka na magari na silaha kulinda biashara. Mulo akasema tuangalie mchungaji, akasema twende tuangalie. Tukapita. Ukitaka kupiga nao picha $100. Mahoteli yako hapo makubwa. Ukitaka uovu ni wewe hela yako tu. Tukaenda mpaka kwenye ile MGM sijui pale ambako Tyson amepigana sana, wakina Evander Holyfield, wakina Mayweather. Nikamwambia Mulo, nataka niingie mpaka ndani nione mahali Tyson alikomng'ata sikio Evander Holyfield. Akasema twende. Tukaingia humo. Nikasema nami nimefika, lakini sijaona kung'atana masikio. Baadaye akaniambia twende kwenye mahoteli. Akasema hapa kuna chakula cha kila taifa. Unataka cha Tanzania? Nikupeleke mahali ambako chakula cha Tanzania kipo. Unataka cha Pakistan? Unataka cha taifa lolote? Chagua. Unataka tukale chakula cha watu gani? Miji mikubwa yote imewekwa pale sample. Karibu unataka twende Paris au twende London? Twende mji gani mkubwa duniani? Uko pale, wamechukua nembo na wametengeneza sehemu ya mashuhuri ya ule mji. Baadaye tukaenda kwenye hoteli za Trump, naye ana hoteli zake pale. Nikapiga picha hapo, tukala tukafurahi, nikarudi nyumbani. Hiyo ni dunia yetu. Tunaishi kwenye kizazi cha zinaa. Kizazi cha zinaa. Yaani fashion ya kizazi hiki ni zinaa. Kupona kunahitaji commitment. I tell you the fact. Kunahitaji commitment. Sio uokovu wa kuimba kanisani. Sio uokovu wa kucheza. It needs commitment. Vinginevyo unakufa. Nawaambia kweli vijana mpo. Kama una commitment una hatari.
Lazima ufike mahali useme nimeamua kuacha dunia kwenda na Yesu. Hata ije rangi gani, Yesu. Hata ije pesa ya namna gani, Yesu. Hata uje uzuri wa namna gani, Yesu. Nimeamua kutembea na kweli ya Mungu. Nimeamua kumuheshimu yeye aliyeniokoa. Nimeamua kutunza jina lake moyoni. Nimeamua kutembea na Bwana wangu, iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, iwe ni jioni, iwe nina njaa, iwe nimeshiba, iwe ni mabondeni, iwe ni milimani, iwe ni kijijini, iwe ni mjini, niwe peke yangu, niwe na mchungaji, niwe na mke wangu, niwe peke yangu, niwe na shemasi, nisiwe naye. Yesu ananiona, Yesu ananijua. Nampenda Yesu, nampenda Yesu, sitamwacha, sitarudi nyuma. Nimempata niliyemuhitaji, ni utoshelevu wangu, ni nguvu yangu, ni amani yangu, ni uzima wangu. It needs commitment. Inahitaji Bethel. Hello. Inamhitaji Yusufu kusema hapana, alafu ukafungwe kwa ajili ya Mungu. Mungu akuachi. Hey, vijana, hiyo ndio deal. Mungu akishaona kuna kijana wa Potter's House wa jinsi hiyo, yani Mungu anatabasamu mbinguni. Alafu anasema nitashangaza Makongo, nitashangaza Dar es Salaam, nitashangaza kwenye ofisi, nitashangaza kwenye mtaa. Nimempata Yusufu, nimempata Ayubu, nataka nimuinue. Hata kama elimu yake ni ndogo, nitampandisha juu. Hata kama katoka kijijini, nitamuheshimisha. Hata kama ana wapinzani, nitakuwa mboni ya jicho lake. Anayeshindana naye atashindana nami, anayepigana naye atapigana nami, maana ana maisha ya kuniheshimu. Hata mahali pasiri ananiheshimu, mahali pa peke yake ananiheshimu. Vijana nisikilizeni, dunia tunayoishi imejaa usanii, imejaa uongo, watu si wa kweli, watu si waaminifu, wanachanganya mambo. Nimetumwa ni wasii, nimetumwa niwatangazie, ana heri aliyemshika Yesu, ana heri aliyemkamata Yesu, ana heri aliyemtegemea Yesu. Dunia itakucheka, watu watakuzomea, utaonekana mshamba, utaonekana mjinga. Nataka niwaambie, huo sio ujinga, huo ndio ushindi, huo sio upumbavu, hiyo ndio akili. Vyote wakuchukulie, vyote wanyang'anye, wakuachie Yesu, wakuachie Yesu, wakuachie Yesu. Katika milima, katika mabonde, mkamate, mng'ang'anie, mkumbatie Yesu. Akikupata, akikupata, dunia yote inaletwa kwako na utaikanyaga chini ya miguu yako. Ndio maana nasema, akiongea na mama Msamaria akamwambia, mama, saa yaja na saa imekwisha kufika, waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, maana Mungu anawatafuta hao. Kwa nini awatafute wakati tuko wengi? Ni kwa sababu hawapo. Ijapo makanisani tumejaa, lakini waabuduo halisi hawapo. Ijapo kwenye makusanyiko tumejaa, lakini waabuduo halisi hawapo. Mungu akimpata aabuduo halisi, alijitenga na dunia, alijitenga na uovu, Bwana atamuinua, Bwana atampandisha from glory to glory. Hakuwa na jina, atampa jina. Hakuwa na heshima, atampa heshima. Watu watashangaa, anatajwa kila mahali, anaitwa kila mahali, anaheshimiwa kila mahali. Haangaliagi background, haangaliagi ulikotoka, anaangalia sasa na heshima uliompa. Atakuheshimu mjini, atakuheshimu shambani. Utabarikiwa, utainuliwa, utaketishwa na wakuu.
Na waombea, pokeeni Yesu, tembeeni na Yesu, shikamaneni na Yesu, msalaba mbele, dunia nyuma. Commitment. Commitment. Ni heri kung'ang'ania wokovu, ni heri kung'ang'ania wokovu, wokovu, wokovu bila kuja kitu. Ni heri kung'ang'ania kwa Yesu, ni heri kung'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu bila kuja kitu chochote. Hata wakikucheka ng'ang'ana, akikusema ng'ang'ana, wokovu, wokovu bila kujali kitu chochote. Pigie Bwana Yesu makofi. Oh, glory to God. Glory to God. Wakati mwingine unaweza kufikiria kama vile wachungaji hawana majaribu, lakini ni commitment. Commitment tulionayo na Mungu kwamba tuwe kielelezo, tukufanye wewe umtumainie Mungu, tukufanye wewe umuone Yesu. Kuna nyakati tunachoka, kuna nyakati tunashuka moyo, kuna nyakati tunanyoshewa vidole, tunafikiria tungeachana na wito huu, tungeachana na kazi hii, lakini kwa sababu tumeshafanya agano na Mungu na tunampenda Yesu, tunasema acha tudharauliwe, acha tubezwe, acha tukanyagwe, lakini kwa ajili ya Bwana tunataka roho hii imuone Mungu, nafsi hii imuone Mungu. Maana wengine hawatujui, wanazania hatukuwa na kazi ya kufanya, wanazania hatukuwa na shughuli ya kufanya. No, kama ni kuzamia Ulaya tusingerudi mimi na mchungaji wenu, tungebaki Marekani tuishi maisha mazuri yaliyo rahisi, lakini kwa ajili yenu, kwa ajili ya Bwana tukasema tunarudi Tanzania, huko huko kwenye milima na mabonde, kwenye miba na michongoma. Tunaipenda nchi hii, tunawapenda wa Tanzania, tunawapenda watu wa Dar es Salaam. Tumejikomiti kufanya kazi ya Injili, tumejikomiti kufanya kazi ya Bwana, tunaishi kwa ajili ya Injili na kwa Injili tutakufa. Hatuna chaguo jingine, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. No more, no less. Only Jesus. Only Jesus. Only Jesus. That's enough. Kwamba ninavyo sina, Yesu ni Bwana. Nimejulikana sijajulikana, Yesu ni Bwana. Nimepokelewa sijapokelewa, Yesu ni Bwana. Kwangu Yesu ni maisha, kwangu Yesu ni ushindi, kwangu Yesu ni uzima. Nitatangaza, Waarabu wasikie, wazungu wajue, weusi waelewe, Wahindi wajue. Only Jesus, only Jesus is above everything. Is the only Savior, the mediator, the King of Kings, the Lord of Lords. Jesus my Savior, Jesus my Redeemer, Jesus my healer, Jesus my deliverer. Only Jesus. Karavashakata ripapaya roposika. Commitment, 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 commitment.
Yes, waambie mimi nimemchagua Yesu, mimi nina Yesu, mniache, nina Yesu. Nitatumika, nimeamua. Nitatoa, nimeamua. Nitaimba, nimeamua. Nitaomba, nimeamua. Mimi nimeamua kwa akili timamu, nimechagua mwenyewe. Msalaba mbele, dunia nyuma. Mtaniona mjinga, shauri yenu. Mtajiona najipendekeza kwa mchungaji, shauri yenu. Mtaniona natoa sana, shauri yenu. Nimemchagua Yesu. Mambo haya ya Mungu ni mambo ya binafsi, ni mambo ya milele, ni mambo ya kweli. Usidanganywe, usirudi nyuma. Ni hasara kumfuata shetani, ni faida kumfuata Yesu. Wakuache wote, baki na Yesu. Hutaaibika, hutaaibika, hutafedheheshwa. Atakuinua kwa majira na wakati wake. Watakuona, watakusifu, watakupongeza kwa yale maamuzi utakayoyafanya, yani commitment life. Hao wanaokusomea leo watakupongeza kesho. Hey. Nilipookoka wakasema atakuwa masikini. Amewafuata walokole wanalialia, amewafuata walokole wajinga, na huyu naye atakuwa mjinga. Marafiki zangu wakaniacha, oh, wengine wakanizomea, lakini nikasema nimefocus kutembea naye. Nimeamua mimi mwenyewe kwenda na Yesu. Hayakuwa maisha rahisi, hayakuwa maamuzi rahisi. Tumepita kwenye magumu, tumepita kwenye shida. Wapenzi, watu wa Potter's House, mimi na mke wangu tumelalia uji, mimi na mke wangu tumeuza biashara ya juice, mimi na mke wangu tumelala kitanda cha kuwazima, mimi na mke wangu tumeteseka, tumekonda, tuliishi maisha magumu, tulijaribiwa kuiacha imani, tulijaribiwa kuliacha kanisa, maana wakati huo hali ilikuwa ni ngumu, na watu wa kanisani hawakuelewi, na watumishi wenzako hawakuelewi, wanakuona wewe ni kama mtu wa hasara. Lakini tukashikamana, tukasema kama Yesu anatuelewa inatosha, kama Mungu anatuelewa inatosha, twende. Tukatembea naye, tukasafiri naye. Leo hey, hey. Hallelujah. Hallelujah. Listen. Listen. Chakula kwa mimi na mke wangu sio basic needs, ni ziada. Yaani hatutafuti chakula kwa ajili ya tusipokula tunakufa, hapana. Chakula ni ziada. Fridge imejaa, freezer imejaa, viko vya kutosha. Mavazi sio basic needs. Tukitafuta mavazi ni ziada, lakini ya kuvaa yapo. Malazi, mahali pa kulala, sio nyumba moja tunayo. Sina muda wa kuzihesabu hapa, zipo za kutosha Dar es Salaam na mikoani pia. Yaani Mungu amefanya yasiyowezekana yawezekane. Huyu Yesu anainua, huyu Yesu anabariki, huyu Yesu anaponya, huyu Yesu anatenda. Mpokee Yesu, mpokee Yesu, mpokee Yesu. Leo waliosema amepotea ndio tunaowakopesha, ndio tunaowasaidia. Bwana ametufanya kichwa cha familia. Hakuna maamuzi yanafanyika mpaka mchungaji ameshirikishwa. Aliye mdogo Bwana amemfanya kuwa mkubwa. Na tabiri juu ya maisha yako, na tabiri juu ya maisha yako.